Ya ayuha alladhina amanu la yaskharu qaumun qauman min qaumin asa an yakuna khairan minhum wala nisaa min nisai asa an yakunna khairan minhun. Ya ayuha alladhina amanu, Mungu anazungumza na wale waliokwisha muamini, anazungumza na watu wenye imani, tena walishamaliza sizoni ya utoto na ujana, wana akili timamu na wanayo imani. Anawaeleza, enyi mlioamini, la yaskharu qaumun min qaumin, wasidharauliane kundi moja kuelekea kundi jingine, kuwadharau baadhi yao. Asa an yakuna khairan minhum, huenda wale ambao kwamba wanaodharauliwa, wanaofanyiwa kejeli wakawa ni bora kuliko wale wanaowadharau. Na mashekhe si kwamba hii aya hawaioni, wanaijua na wanaijua ndani nje, lakini sasa wamekosa ile tawadhu, wana kiburi kwamba mimi nataka nionekane kuwa niko zaidi ya yule. Jamii inajifunza nini kwa viongozi ambao kwamba kutwa nzima kwenye mitandao ni kuradiana tu, hamna ibada nyingine yote ambayo kwamba Mungu ameiamrisha wakatuelekeza tuifuate kwa namna ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimekwisha kutuletea dini yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwa kusema haya: laqad uhiya ilayya an tawadha'u, hakika nimeletewa wahai, nimeshushiwa wahai ya kwamba muwe wanyenyekevu, msijikweze. Na akasema la yabghi ahadun ala ahadin wala yaghfaru ahadun ala ahadin, asijikweze yeyote juu ya mwenzake na asijifaharishe yeyote juu ya mwenzi wake. Akasema man tawadhaa lillah rafaahu Allah, atakayejishusha akajinyenyekeza akajifanya yeye ni dhalili katika jamii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo anamnyenyua kwa daraja ijuaye yeye Mungu. Lakini akasema na mwenye kujikweza kujifanya yeye yuko juu, Mwenyezi Mungu anachokifanya ni khafadahu Allah, Mungu anamshusha daraja yake. Iwezekana unayo ilmu, lakini elimu Hiyo ukiitumia katika njia ambazo kwamba hazipo sahihi, iwezekana elimu hiyo ikawa ni sababu ya wewe kuingizwa katika moto wa Jahannam, na hali ya kuwa unataraji kuwa kwa elimu hiyo iwe ni sababu ya wewe kuingizwa ndani ya pepo. Ndugu zanguni, kiburi ndio dhambi ya asili. Ukijiona wewe unyenyekevu kwa wenzi wako hauna, basi wewe una chembe chembe za kiburi. Kiburi ambacho kwamba ndio dhambi ya asili na ndio dhambi ambayo kwamba Ibilisi amepata tiketi ya kwenda motoni milele. Wewe unakipata wapi kiburi? Na unapata wapi daraja ya kujirufaisha wewe kama wewe na kuwaona wenzako hawana ilmu, hawana hiki, hawana lile? Na si katika ilmu tu. Sayyiduna Qatada radhiyallahu anhu yaqulu man u'tiya malan au jamalan au ilman au thiyaban thumma lam yatawadha illa kana alayhi wabala yawmal qiyama, mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampa mali au ilmu au uzuri. Maana kuna wengine watawa wanajifaharisha kwa uzuri, wanajifaharisha kwa ukabila, wanajifaharisha kwa koo, kwamba mimi ukoo wangu mkubwa mimi, wewe nani katika mji huu? Anakujua nani wewe? Wapo unajifaharisha kwa vitu hivyo. Au thiyaban, mwingine anajifaharisha kwa nguo tu, unavaa nguo kama zangu mimi, unavaa maronya ronya, wewe nani katika dunia hii? Wapo watu wa aina hiyo. Sasa Mungu akiwapa vitu hivyo, thumma lam yatawadha, kisha mtu huyo aliyopewa itau hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha hakuwa mnyenyekevu, hakujishusha, ajue kwamba anayo adhabu siku ya Kiyama na atapata majuto makubwa katika hilo. Siku moja bwana mmoja akiwaitwa Al-Muhallib kana yatabakhtar fi mashyatihi, huyu bwana yeye alikuwa akitembea kwa maringo, anaringa huku akijifaharisha kwa mwendo wake. Siku moja akajiwa na moja katika watu wa cha Mungu, akamwambia, sikiliza bwana, inna Allaha yubghid mithla hadhihi almashya, Mwenyezi Mungu anachukizwa na mwendo wako huu wa maringo. Wacha kutembea kwa maringo. Wala tamshi fil ardi marha, Mungu anatueleza hivyo, sitembee kwa maringo katika hii ardhi. Sasa huyu bwana alikuwa akitembea njia nzima anaringa yeye, anatamba kila mahala. Alipokutana na moja katika wacha Mungu wenye hofu na Mungu, akamwambia, hakika Mwenyezi Mungu anachukizwa na mwendo wako huu. Kwa sababu alikuwa kidogo ni mtawala na akisema anasikika. Alimuuliza, ala taarifu, wewe kunambia maneno hayo, wewe hunijui mimi nani? Yaani unanikumbusha kuwa Mungu anakasirika kwa mwendo wangu. Wewe ni nani? Unanijua kwanza mimi?
Au unazungumza tu. Tizama watu walivyokuwa na tabakhtur katika hii dunia, kiburi kimemjaa. Bwana yule akamwambia, aarifuka, nakujua, si kwamba sikujui, nakujua. Akamwambia, ana man, kama unanijua kweli mimi nani? Akamwambia, sikiliza bwana, iwezekana mimi nakujua kuliko unavyojijua wewe. Akamwambia, kwanza, awwaluka nutfatun mazra wa akhiruka jifatun qadhira wa anta baina dhalika tahmilu al-adra. Akamwambia wewe ndio huyu. Akamwambia mimi nakujua, mwanzo wako wewe ni maji dhalili yanayotia kinyaa, ndio mwanzo wako wewe, na mwisho wako wewe ni mzoga wenye kunuka, hata ukiwekwa hapa hakuna atakayetamani kukaa na wewe kwa namna unavyonuka. Huo ndio mwisho wako. Lakini namna ulivyo wewe hapo ulivyo, kati yako na haya maisha haya, katikati mwako umebeba kinyesi, una uchafu, ndio wewe, ndivyo ninavyokujua, si vinginevyo. Yule bwana akasema, ah, kwani wewe nani? Akamwambia, mimi ni mja wa Mungu aliyeniumba mithili yako wewe. Yule bwana akashangazwa na maneno ya ujasiri ya mcha Mungu huyu. Ilifika mahala akasema, ah, nashukuru kwa kunipa ilmu, nilikuwa sijijui kuwa mimi ni nani, lakini nashukuru umenifahamisha kuwa mimi ni nani. Hii dunia ukiitizama namna ilivyo, na hasa Mungu akakujalia uwezo wa kiilmu, uwezo wa kimali, uwezo wa chochote kile katika hii dunia, ukawa unaonekana mbele za watu kiongozi wewe, usipoichunga nafsi yako utaingia katika dhambi kubwa ya kibri ambayo ni kutokuwa na unyenyekevu. Leo hii kila mmoja anataka kusikika kwa namna yake, na wakati mwingine hata mawaidha yanapotolewa, shekhe anatoa mawaidha si kwa ikhlas. Iwezekana maneno yale yanatoka katika ulimi wake, lakini moyoni mwake hayapo. Ndio inafika mahala hata wale unaowahutubia haingii athari katika mioyo yao na akili zao, kwa sababu yanapotoka maneno hayo hapana ikhlas. Tuwe wanyenyekevu fi ilmina wa malina wa jamalina wa haluma jaru, katika mali alizotupa Mwenyezi Mungu, elimu alizotupa Mwenyezi Mungu, tuwe wanyenyekevu katika hayo. Tukikosa unyenyekevu, wallahi thumma wallahi, yawezekana tunaitamani sana pepo, lakini tukaja kuikosa kwa kitendo hiki tu cha kutokuwa wanyenyekevu. Dunia imeharibika, hasa hii mitandao. Kila unapoingia unakutana watu wanaradiana tu, huyu kamradi huyu, huyu kamradi huyu. Maanake nini?
Jamii tunaifundisha nini? Yapo mambo mengi ambayo kwamba jamii inahitaji kupata taaluma kutoka kwa maulamaa, lakini maulamaa sasa hivi wanakimbilia mitandaoni kwenda kuradiana. Inna hadha la yumkin, hili ni jambo lisilowezekana aslan. Hatuwezi kuupata ucha Mungu ikiwa hatutobadilika na hatutokuwa wanyenyekevu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, hatuna budi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nafsi zetu ziwe ni nafsi zenye unyenyekevu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi muhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.